Kwa majina naitwa Mwanahamisi Msofe. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya WODIFO. Ni taasisi inayojishughulisha na kuwawezesha wanawake wenye ulemavu Tanzania. Leo nimekuja kwa Evodia kwa mara nyingine tena. Awamu ya kwanza kama mkikumbuka, tulikuja kumwona Evodia, alikuwa katika kipindi kigumu sana. Evodia alikuwa mjamzito, tukaja tukaongea naye, tukamfariji na kumwahidi tutampatia bima ya afya na masuala mengine. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeyakamilisha. Lakini kwa furaha kubwa zaidi siku ya leo tumekuja kumwona tena Evodia akiwa amejifungua mtoto wake wa kiume. Kwa hiyo hiko ndicho kilichotuleta hapa kumuona, kumfariji tena, kumpa pongezi kuwa mwanamke imara aliyesimama, ni shupavu, hakutetereka na ni msikivu, aliweza kutusikiliza. Wito wangu kwa Watanzania wote kiujumla, ulemavu si ugonjwa wa kusema mtu hawezi akafanya mambo yake, hawezi kujishughulisha labda masuala ya jamii. Hapana. Imani hiyo kwanza tuiondoshe, tuipinge na tuigeuze kwamba mtu mwenye ulemavu aina yoyote anaweza akafanya kitu chochote. Tujitoe kwao, tuwapende, tuwaheshimishe, tuwape fursa. Kama sasa tupo katika maandalizi ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu, basi hawa hawa ndio wanaotoka mbele, na tuwape fursa na tuwape nafasi, na wanapogombea tuwapigie kura. Nimefurahi sana kusikia Evodia kawa ni mmoja wa watu wa kwenye baraza la hapa kata kwenye mazingira. Nimefurahi sana. Ni mwanamke mwenye ulemavu lakini kapewa nafasi. Kwa hiyo ni furaha yangu kama mkurugenzi wa taasisi ya WODIFO leo hii kuona ni matunda ambayo tulipanda pamoja na mbegu zake zimemea, sasa tunaanza kula.
Taasisi yenu ni moja ya taasisi ambayo umesema inahusika na kuwasaidia watu wenye ulemavu. Na katika upande wenu wa kuwasaidia watu wenye ulemavu ni kina mama tu au na watu wenye ulemavu wanaume au ni wanawake tu?
Hapa sisi tunashughulika sana na wanawake tu pamoja na watoto wadogo. Na maana kipengele chetu kikubwa ni wanawake. Ukiangalia wanawake wana changamoto nyingi sana. Mwanamke mwenye ulemavu wengine wanafichwa ndani asionekanike. Mwanamke tunajua ana mfumo wa kuingia kwenye ada kila mwezi. Anajikimu vipi? Unakuta wanawabagua, wanawatenga, hawatumii, hawapi vile vitu vya kujihifadhi vizuri. Kwa hiyo msaada mkubwa upo kwa wanawake hawa. Wengine wanapewa ujauzito na kutelekezwa. Mfano hai tumeona kwa dada Evodia. Lakini sisi tupo kwa ajili yao. Wanawake wana changamoto nyingi sana, ukikaa chini ukiwasikiliza unajua hapa kweli pana changamoto.
Hiki mnachokifanya mnaunga juhudi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Labda nini wito wenu na ombi kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hiki ambacho mnakifanya, lakini pia hata kwa wadau, labda mngetamani washike mkono kwa wawezesha zaidi ili muweze kufika mbali zaidi? Nini ndio ombi lenu?
Ombi letu kubwa kwanza, kuungana na sisi. Kuungana na sisi katika kuwasaidia na kuwawezesha hawa wanawake, kwa sababu wanahitaji wapewe mafunzo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ukiwa kama mdau ama kuiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba tushikwe mkono sisi kama taasisi ya WODIFO pamoja na hawa wanawake ambao ni walengwa wa taasisi yetu katika sehemu tofauti, kutunga mkono katika kuwapa elimu, kutunga mkono katika kuwawezesha, kwa sababu wanahitaji vitu vingi, vitendea kazi, vifaa vya matumizi yao. Wengine wanatambaa, wanataka wheelchair, wengine hawana, wanatembelea miti, wanataka zile fimbo nzuri za kuweza kuwakidhi na kuwasaidia humu katika mikono yao. Kwa hiyo wengine wana utindio wa ubongo, inabidi waende darasani wafundishwe kwa wale wataalamu wenye fani hizo. Kwa hiyo tunaomba na ni tunaomba tena tusaidiwe sana na tuungwe mkono.
Kuna watu mpaka si bado hawathamini watu wenye ulemavu, wanaona kama ni tatizo kwao. Unawaambia nini watu hawa ili waweze kubadilika kutokana na imani hizo potofu?
Niseme kwanza, kitu cha kwanza kuwa na imani. Kitu cha pili, tambua kwamba kuna Mungu mbali ya yote.
Mungu ana uwezo wa kupindua kitu kwa sekunde. Kwa hivyo ukishatambua hilo, nadhani utaacha kufikiria tofauti. Kwa sababu leo hii mimi Mwanahamisi natembea, najulikana, naonekana, nawaona. Kesho mnaweza mkasikia Mwanahamisi amepata ulemavu wa macho, haoni. Ama mkaja kusikia nimepata ajali, nimevunjika mkono ama mguu. Kwa hiyo Mungu akiamua lake ni hapo hapo. Kwa hivyo tubadilike, Watanzania na dunia kiujumla, tubadilike, tubadilike, tuachane na dhana potofu.
Neno la mwisho kwa serikali wanakutizama sasa hivi, lakini pia kwa wananchi ambao wanakutizama kwa hiki kitu ambacho mnakifanya ikiwa ni moja ya kurudisha tabasamu kwa jamii, una neno gani la mwisho kwa jamii inayokutizama sasa hivi?
Kwanza natoa shukrani zangu za dhati kwa wote, ama niseme kwenu wote, watu ambao mnatuangalia, watu ambao mnatufuatilia na mnaotusaidia vile vile kwa namna moja ama nyingine. Crew nzima nawashukuru sana, lakini naweza nikasema kuelekea msimu huu wa uchaguzi tumpe tena mitano mingine mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ameweza kutuonyesha zile njia za kumsaidia mwanamke mwenye ulemavu. Amewatengea mafungu watu wenye ulemavu, amewathamini, amewapa thamani yao, amewavesha joho la heshima. Kwa hiyo niseme asante sana mama, mitano tena kwako.
Na wewe mwaka huu ni mmoja wa watu ambao wataenda kutiki kwa mama
kabisa.